Hii ni Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, makala inayoangazia masuala ya utawala bora nchini Tanzania. Tunayagusa maisha halisi kwa mifano ya mafanikio na changamoto pia. Mimi ni Faraja John. Utakumbuka msikilizaji, wiki iliyopita tuliangazia huduma ya uzazi nchini Tanzania. Kabla ya kufungua ukurasa wa leo, John Solombi yuko hapa kukusomea ujumbe uliotutumia kuhusiana na mada hiyo.
Asante sana Faraja John, na moja kwa moja nianze kwako Benedicto Matias wa Hanga mkoani Ruvuma nchini Tanzania. Unasema tatizo hili la huduma hafifu ya uzazi Tanzania bado ni tatizo, kwani kuna hospitali nyingine zinawalaza wajawazito kitanda kimoja, hivyo uongozi husika uliangalie suala hilo. Nao Eliud Samueli wa Manzoe, Mbeya, Tanzania, unasema bado kabisa utekelezaji wa agizo la kutolewa bure huduma hii halitekelezwi kabisa, hasa maeneo vijijini, kwani huduma hizi zinatolewa kwa gharama za juu kabisa. Magera Kilosa wa Bukombe, Tanzania, wewe unasema tatizo la kina mama kutozwa fedha wakati wa kujifungua bado lipo. Viongozi wetu wanapewa taarifa wakiwa maofisini na washauri wafanye ziara za kushtukiza mahospitalini ili wajionee hali halisi jinsi ya kina mama wanavyoteseka kwa kutozwa michango. Kwako Faraja John.
Asante John Solombi. Msikilizaji, John Solombi atarejea tena baadaye kukusomea ujumbe wako kuhusiana na mada ya leo.
Haba na Haba na Haba.
Mapema Januari mwaka huu, makala hii ya Haba na Haba iliangazia tatizo la saratani inayoathiri ngozi laini ya shingo au mlango wa kizazi. Mambo kadhaa yaliibuka katika makala hiyo, ikiwa ni pamoja na simulizi ya mama mmoja huko Mwanza ambaye tatizo la saratani hiyo kwake lilikuwa kubwa licha ya kwenda hospitali mbalimbali mapema.
Hawanipi jibu, wananiangalia, wananipa dawa, wananiruhusu. Nikawa natoa nyama nyama huku ukeni nyingi nyingi za rangi ya brown brown, ndo nikaenda hospitali, ndo nikatolewa ile uvimbe. Sasa ni kubwa zaidi ya chungwa.
Mmoja wa wataalamu waliomhudumia mama huyo anakiri udhaifu katika utoaji wa huduma.
Sasa kama huyu mama tulimisi kujua, tulichukua mkojo tu, na tulipoona mkojo tu ni mchafu, basi tukampa dawa kama za UTI.
Katika mwendelezo wa makala hiyo, safari hii Haba na Haba tukaamua kwenda hatua nyingine mbele na kutembelea hospitali moja miongoni mwa hospitali zinazotoa huduma ya saratani ya shingo ya kizazi. Lengo letu huko ni kuona utaratibu wa utoaji wa huduma hiyo ukoje. Je, ni wa kubahatisha kama ilivyotokea huko Mwanza? Mwandishi wetu huko ni Veronica Natalis.
Na sasa naelekea katika hospitali ya mkoa wa Shinyanga.
Kina mama wanakuja wamechelewa.
Nimefika katika jengo la kliniki ya uzazi na mtoto. Huduma zinazotolewa hapa ni pamoja na upimaji wa awali wa saratani ya shingo ya kizazi. Na sasa nipo katika eneo ambapo kuna wanawake wamekaa katika viti wanasubiri huduma ya upimaji. Ngoja nimsogelee mama mmoja hapa, anaitwa Fatuma Saidi.
Mimi nilikuwa nimekuja kupima, yani nilikuwa nasikia maziwa yananiumauma matiti yani. Basi nikaamua tu kwamba nije nipime. Nikapewa darasa, akawa amepima kwenye shingo ya kizazi, akaona kama kuna shida kidogo, inabidi nimuone daktari. Nilikuwa nasikia tu tumbo linaniumauma, najua tu ni kawaida ya tumbo langu.
Kwa ujumla mazingira ya hapa hospitali toka umekuja umepatiwa huduma ya upimaji, unaionaje?
Kwa kweli mimi naiona huduma ni nzuri na ni mkarimu sana huyu mama mkunga, huyu mama Sabuni.
Muuguzi katika kliniki hii Elizabeth Sabuni anasema kwamba mazingira ya upimaji wa saratani yaliyopo katika kituo hicho yanaridhisha.
Kwa sababu kuna chumba maalum ambacho tunatumia na mama anaingia peke yake, anakuwa na muuguzi peke yake.
Nimezungumza na Bi Fatuma Saidi akaniambia kwamba amepimwa na amekutwa na matatizo kidogo, labda unaweza ukaeleza ni kitu gani ambacho umekibaini?
Ana dalili za awali, kwa hiyo tumemtuma kwa madaktari ili waweze kwenda kumwangalia na kumfanyia uchunguzi zaidi, waone wataweza kumsaidiaje.
Na pengine labda uamuzi wake wa kupima saratani ulikuwa ni wake ama mlimshauri?
Uamuzi huo ulikuwa ni wake kabisa.
Nimezungumza na mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Shinyanga Frederick Mlekwa, ambapo kwanza anaanza kueleza hali ya tatizo la saratani ya shingo ya kizazi kwa mkoa wa Shinyanga ilivyo.
Kwa mwaka jana tuliweza kupima wagonjwa 522. Wagonjwa waliogundulika kuwa wana dalili za mwelekeo wa saratani ya mlango wa kizazi walikuwa ni 28. Wagonjwa 18 tuliwafanyia matibabu baridi. Lakini kuna wagonjwa wengine ambao walikuwa na dalili za wazi za saratani ambazo huwa hatuwezi kufanya hicho kipimo tena, walikuwa ni 8.
Dokta, unaposema matibabu baridi hapo unakuwa unamaanisha nini?
Ni yale matibabu ya kugandisha. Tunatumia hewa inayoitwa carbon dioxide au hewa ya ukaa, tuna mitungi.
Uzoefu wako unaonyesha nini kuhusu kuwahi ama kuchelewa kwa mgonjwa?
Magonjwa yote ya saratani huwa hayana dalili yoyote mpaka ugonjwa utakapokuwa tayari umefikia hatua fulani ndio unaweza kujua. Dalili ambazo wengi huwa wanakuja baada ya kuzipata ni kutoka damu baada ya tendo la ndoa, wengine kuwa wanasikia maumivu wakati wa tendo la ndoa, wengine kuwa na maumivu ya kiuno yasiyoisha, Lakini wengine inapoenda zaidi anafikia kuwa anatoka uchafu unaonuka ule kule chini.
Na mazingira ya utoaji wa huduma hapa yakoje?
Vipimo tunavyo.
Labda kuna kitu ambacho mnapungukiwa katika utoaji wa huduma?
Kupungukiwa hatupungukiwi, kwa sababu zile dalili za uchunguzi, yani kuskrini, kujua mtu anao au hana, tunazo zote. Na wala ambao tunakuta tayari wana dalili zote zile za, yani kama ana dalili za ule ugonjwa wenyewe wa saratani ya mlango wa kizazi, huwa tunawapeleka Ocean Road. Kwa vile tumeanzisha program kwenye hospitali yetu ya mkoa ya upimaji wa saratani ya mlango wa kizazi, tunaweza tukagundua hata wewe kama hujui, na tunawapima bure. Tunaomba waje ili tuweze kuwagundua na kuwasaidia mapema wasiingie kwenye hatua mbaya za ugonjwa ambazo wengi wanapoteza maisha.
Ni taarifa ya Veronica Natalis kutoka Shinyanga. Lakini nini hasa chanzo cha saratani ya shingo ya kizazi? Dr. Julius Mwaisilage wa taasisi ya saratani ya Ocean Road jijini Dar es Salaam anatukumbusha.
Chanzo kikuu cha saratani hii ni virusi vinavyoitwa human papilloma. Virusi hivi vinasambazwa kwa njia kuu ya kujamiiana, lakini kuna sababu zingine ambazo zinasababisha saratani hii iweze kutokea. Kwa mfano, magonjwa ya zinaa, kwa sababu kinga ya mwili inakuwa inashuka, virusi hivi inakuwa ni rahisi zaidi kuendelea kukaa kwa muda mrefu na kusababisha saratani. Uchafu wa sehemu za siri, kutumia maji ambayo sio salama sana, vinachangia sana kupata saratani ya shingo ya kizazi, lakini kikubwa sana ni virusi vya human papilloma.
Wataalamu wa afya wanasema njia pekee na rahisi ya kujiondoa katika hatari ya kupata saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake walio katika umri wa kuzaa ni upimaji walau mara moja kwa mwaka. Hii ni kutokana na ukweli kwamba mwanamke anaweza kuishi na virusi vya saratani hii kwa zaidi ya miaka 15 hadi 20 baada ya maambukizi, kabla dalili za wazi hazijajitokeza. Hii ndio sababu ya kuwataka kina mama kuchukua hatua ya kupima, anasema Dr. Caroline Damian, meneja mradi wa chama cha madaktari wanawake nchini Tanzania, MEWATA.
Unapofanyiwa uchunguzi, kwa sababu saratani ni mabadiliko ya chembechembe ambayo yanachukua muda mrefu kabla haijawa saratani. Kwa hiyo mtu anapokuwa kwenye hatua za awali za mabadiliko ya chembechembe sio saratani, na hayo mabadiliko ndiyo yanaweza kutibiwa. Kuna mashine maalum ambazo zinaitwa cryotherapy machine ambazo zenyewe zinatibu zile chembechembe ambazo zimeanza kubadilika kuwa saratani kwa kutumia huduma ya ugandishaji kwa kutumia gesi. Namna ambavyo inafanya kazi, inagandisha zile chembechembe zisiendelee kubadilika na zife. Hii gesi tunayotumia ni gesi ya carbon dioxide, na tunajua ili chembechembe iweze kukua inahitaji oxygen. Ukiinyima oxygen, ile chembe itakufa.
Uchunguzi uliofanywa na MEWATA katika mkoa wa Mwanza Machi mwaka huu unaonyesha kuwa hamasa ya wanawake kujitokeza kwa ajili ya upimaji sasa imeongezeka. Zaidi ya wanawake 6500 walijitokeza ili kupata vipimo na tiba ya awali wakati wa uzinduzi wa kampeni ya upimaji wa hiari ulioratibiwa na MEWATA huko jijini Mwanza.
Tuliona kwamba kina mama ni wengi sana walijitokeza na wengine hawakufanikiwa kupata huduma katika siku hizo mbili. Hivyo ilibidi tufanye kuongeza wiki mbili zaidi ili tuweze kuwamaliza kina mama wote. Lakini pia tulitegemea mtu aje tumchunguze, tumgundue ana saratani. Lakini walikuja watu ambao wana saratani kabisa na zingine zikiwa katika hatua za mbali ya ugonjwa. Maana yake hakuwa anajua nini afanye. Kabla hatujafanya zoezi halisi, tulijaribu kuzunguka katika baadhi ya vituo vya mkoa au kutembelea baadhi ya wilaya za mkoa wa Mwanza. Kiukweli tulikuta hizi huduma hazitolewi katika mfumo wa kawaida. Kwa kwetu hilo tuliona kama ni upungufu.
Ni kwa sababu wahudumu hawapo au vifaa hamna?
Si vifaa hakuna, kwa sababu uchunguzi hauhitaji vifaa vingi sana, japo tunahitaji kuwa na vifaa vya matibabu. Unapomfanyia mama uchunguzi lazima uwe na kifaa cha matibabu. Kama ukimgundua ana tatizo, hasa mama anapokuwa na mabadiliko ya awali, unatakiwa umtibu hapo hapo, na huo ndio mwongozo wa Wizara ya Afya. Kwa hiyo zile mashine za kutolea huduma hapo hapo zipo chache sana.
Ninyi kama madaktari mnafanya nini sasa katika kuhakikisha kwamba jamii inapata ufahamu na huduma yenu?
Kwanza, kabla hatujaanza kufanya kampeni, tunatoa mafunzo kwa watoa huduma wa afya wa mahali hapo tutakapoenda kufanya kampeni na kuwawezesha kwa kiwango tunachoweza sisi. Kama nilivyosema awali, sisi pia tunategemea misaada kutoka kwa watu, makampuni, mashirika na wadau. Kwa hiyo inategemea tumewezeshwa kiasi gani, na tunajaribu kuongea na uongozi wa mahali hapo wa huduma za afya HMT na CHMT ili watoe kipaumbele cha utoaji wa huduma hizi.
Ni Dr. Caroline Damian, meneja mradi wa chama cha madaktari wanawake nchini Tanzania, MEWATA. Shiriki nasi msikilizaji kwa kutuma ujumbe wako kuhusiana na mada ya leo ukituambia, je, unachukua hatua gani kujiondoa katika hatari ya kupata saratani hii hatari ya shingo ya kizazi? Nambari yetu ya simu ni 0785 236 938, au unaweza kutembelea ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Haba na Haba, na tufuate pia katika akaunti yetu ya Twitter ambayo ni BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba na Haba.
Watoto wadogo wa kike ni kundi jingine lililo katika hatari ya kuathiriwa na saratani ya shingo ya kizazi, na hasa wakifanya mapenzi katika umri huo. Na katika makala ya Haba na Haba iliyotangulia juu ya saratani hii ya shingo ya kizazi, ahadi ya serikali ilikuwa ni kutoa chanjo kwa watoto wenye umri kati ya miaka 9 hadi 13 ili kuwanusuru na tatizo hili.
Mwaka huu hautaisha kabla hatujaanza kutoa hiyo chanjo. Manake manufaa yake tunayajua, lakini uwezo wa kukitoa tulikuwa hatuna.
Ni mkurugenzi wa taasisi ya saratani ya Ocean Road nchini Tanzania, Profesa Twalib Ngoma, alipozungumza na Haba na Haba mapema mwaka huu, akiahidi kuwa zaidi ya watoto milioni 5 watapata huduma hiyo mwaka huu. Utamsikia baadaye katika makala hii. Lakini kwanza, Claudia Mayanka anatukumbusha ukubwa wa tatizo hili nchini Tanzania.
Pamoja na kuwepo saratani nyingi zinazoisumbua jamii, lakini saratani hii inatajwa kuongoza kwa kusababisha vifo vya wanawake wengi duniani. Ripoti ya shirika la afya duniani WHO ya mwaka 2010 inaonyesha kuwa kwa upande wa Tanzania, wastani wanawake 6241 huugua saratani hii kila mwaka, ambapo zaidi ya 4300 kati yao hufa. Saratani hii ndiyo muuaji na adui mkubwa kwa wanawake wengi Tanzania. Wengi wao ni wanawake walio kati ya umri wa miaka 15 hadi 44. Ni bahati mbaya kwamba wale ambao wameshiriki tendo la ngono katika umri mdogo wako katika hatari ya kupata saratani ya shingo ya kizazi kwa kuwa chembechembe zao bado ni changa, anasema Dr. Victoria Lema kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure alipozungumza na mwandishi wetu Charles Urio.
Kuna sehemu kwenye shingo ya kizazi ambayo inaitwa transformation zone, eneo la mabadiliko kwenye shingo ya kizazi. Kwa hiyo unakuta wakati kabla hajapevuka lile eneo linakuwa liko nje. Kwa hiyo ukifanya katika umri mdogo, unaona kwamba kile kitu tunachoita transformation zone kinakuwa bado kiko nje. Kwa hiyo uwezekano wa kupata maambukizi unakuwa mkubwa.
Hii ndiyo sababu hasa ya serikali ya Tanzania kuanza kutoa chanjo kwa watoto wa kike wenye umri wa miaka 9 hadi 13.
Na msikilizaji, zoezi hili tayari limeanza huko wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Mwandishi wetu huko Grace Mnuo ametuandalia taarifa inayoakisi mapokeo ya wananchi juu ya chanjo hii.
Nikiwa katika mtaa wa Majengo Mapya na kutana na baadhi ya wazazi, lengo langu ni kutaka kujua utayari kwa watoto wao kupatiwa chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hisia kina mama hawa ambao hawakutaka hata kutaja majina yao, wanaonesha hofu yao waziwazi.
Tunasubiri siku hiyo tuambiwe ina maana gani.
Kama wewe ni mwanamke mwenzangu, una mtoto na mimi nina mtoto, au kama huna, Mwenyezi Mungu atakujalia utampata. Na yeye kesho kutwa atakuja kupata chanjo hapo. Haya, anakuja nyumbani miguu imelegea. Ni nini? Ni sindano. Hazai. Haya mama, shika mtoto wako hazai, nampeleka wapi? Tuchanje sisi watu wazima.
Ziara yangu ikanifikisha katika eneo la kata ya Kilimanjaro, mtaa wa Mawenzi, ambako nako hapakuwa na jipya zaidi ya mashaka.
Naitwa Mama Joshua. Mimi binafsi sijalipendelea, labda nipate mafunzo zaidi kutoka kwenu nyie mlioafiki swala hili.
Wakati watoto wanazaliwa wanapewa chanjo za aina mbalimbali. Kwa nini hili unafikiri labda zitakuwa hatari kwa watoto hawa?
Nafikiri hao waliofanyia utafiti wakajua kwamba ugonjwa huu unaweza ukapata watoto na wakaweza kuwapa hiyo dawa, wasingekuja kufanya majaribio kwa watoto.
Nini ushauri wako kwa serikali?
Jambo lolote kabla hawajawaletea wazazi na kutaka kama kuwahamasisha kwamba watoto wapate chanjo, wanatakiwa wafanye hilo swala kwa utafiti mkubwa, ndipo watoe tiba mbadala kuhusu hiyo shingo ya kizazi.
Hao ni baadhi ya wazazi hapa mjini Moshi. Lakini je, shuleni ambako ndiko waliko walengwa wa zoezi hili, ujumbe umepokelewaje? Nimetembelea shule ya msingi ya Mandela katika manispaa ya mji wa Moshi na kukutana na mkuu wa shule hii Bi Peggy Michael.
Maandalizi yamefanyika na yanaendelea kufanyika. Tulianza kwanza kwa walimu wa afya na mwalimu mkuu kupewa semina katika kituo cha walimu Mawenzi, ambapo tulielezewa na wataalamu kuhusu saratani ya shingo ya uzazi.
Tukaagizwa kwamba tukutane na kamati za shule kuwajulisha kuhusu jambo hili, na bahati nzuri walilipokea, lakini waliomba kwamba tukutane na wataalamu ili waweze kutueleza zaidi kuhusu hii saratani ya shingo ya uzazi. Baadaye tuliitisha mkutano wa kamati za shule mbili, shule ya msingi Azimio na Mandela, tukakaa pamoja na wazazi wa watoto wa darasa la 4, na wazazi walilipokea kwa kweli, pamoja na kwamba waliuliza maswali mengi, lakini walifikia mwafaka wakalipokea.
Ni taarifa ya Grace Mnuo kutoka huko Moshi. Nini mtazamo wako msikilizaji juu ya namna baadhi ya wazazi walivyoonyesha msimamo wao juu ya chanjo hii na hasa wale wanaosema hapana? Tuandikie ujumbe wako kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0785236938, au unaweza kutembelea ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Haba na Haba, na akaunti yetu ya Twitter ni BBC_Haba na Haba. Kisha uache ujumbe wako pale.
Haba na Haba na Haba.
Shukran kwa wale ambao tayari wameshiriki nasi na kutuandikia ujumbe kupitia mitandao yetu ya kijamii. Na John Solombi amerejea tena kwa kusomea ujumbe uliotutumia kuhusiana na mada ya leo.
Asante sana Faraja John, na nianze nawe Jumanne Matias wa Nyarwana, Tarime, unasema bado jamii hasa huku vijijini watu hawaelewi chochote kuhusu saratani ya shingo ya kizazi. Mfano mimi ni mtaalamu wa afya, lakini mwaka unaisha sijawahi kuulizwa na mtu yeyote isipokuwa wanafunzi tunawapa elimu ya afya. Rutahiwa Busisi wa chumba namba 15 Bukoba, Kagera, Tanzania, wewe unasema cha msingi hii chanjo iwe imethibitishwa, isije kuwa ndio wanataka kuja kujaribia kwa watoto wetu. Kawawa Edward Busutu Ziwani, Manyara nchini Tanzania, unasema ndio kwanza tunasikia dalili zake, hatujui, tunaomba elimu. Kwako Faraja John.
Asante John Solombi. Naam, msikilizaji, nimezungumza na mkurugenzi wa taasisi ya saratani ya Ocean Road nchini Tanzania, Profesa Twalib Ngoma, ambaye kwanza nimemuuliza ni maelekezo gani yanayotolewa na serikali kwa wale wenye mashaka juu ya chanjo hii ya saratani ya shingo ya kizazi.
Chanjo hii kama chanjo zingine huwa watu wanakuwa na wasiwasi nazo, lakini tafiti zote zilizofanyika hakuna matatizo kama hayo ambayo yameonekana. Na unapokuta kwamba Shirika la Afya Ulimwenguni limetoa taarifa kwamba chanjo hiyo ni salama, ni kwamba wameridhika na utafiti uliofanyika. Hata sisi hapa Ocean Road tumeshafanyia utafiti, kwa hiyo hatuna wasiwasi wa aina yoyote. Naomba ni watoe hofu kabisa kabisa.
Pengine ni ile lugha iliyotumika kwamba kwa majaribio, wanahisi kwamba hii ndio mara ya kwanza sasa watoto wetu wanakuja kufanyiwa chanjo kwa majaribio.
Neno majaribio limetumika zaidi kwa kuangalia zile logistics za kutoa, kwamba unapokuwa na mradi ni lazima ujue kwamba kuna matayarisho ambayo unatakiwa kuyafanya ili hiyo chanjo iweze kuwafikia wale watu.
Uendelevu wa zoezi hili ukoje, Profesa?
Inapoanza ni kwamba wale watu ambao wako leo kwa mfano, au na wale ambao wanazaliwa leo na nini, wakishafikia ule umri ambao ndio wa chanjo, nao watachanjwa. Sasa leo kuna ambao wako miaka 8, mwaka ujao watakuwa miaka 9.
Kwa hiyo kama nakuelewa sasa, Profesa, kila mwaka zoezi hili linapaswa kufanyika.
Litakuwa linapaswa kufanyika.
Tunapozungumza na wananchi huko, kinachoonekana ni ufahamu mdogo juu ya kansa au saratani ya shingo ya kizazi. Ni mfumo gani ambao mmeuandaa kama serikali kuhakikisha elimu hii inawafikia watu?
Elimu sio kitu cha kutolewa mara moja tu ukaacha, ni kitu kinatakiwa kitolewe mara kwa mara na kukumbushana na kukumbushana. Zipo njia nyingi za kutoa elimu. Unaweza ukatumia magazeti, redio, unaweza ukatumia television, au ukaiweka hii elimu mashuleni. Baada ya muda ni kwamba wale waliopita shuleni wakasoma watakuwa na ufahamu. Sasa ile bado halijafanyika, lakini tunaamini kwamba uhamasishaji utafanyika.
Lakini hili halijafanyika, Profesa. Wananchi ambao wanatusikiliza kwa sasa wangependa kujua uwepo wa huduma ya vipimo vya saratani ya shingo ya kizazi katika hospitali zetu huku nchini.
Hapa Ocean Road tangu 2002 tunatoa hiyo huduma bure hapa. Tumeshapima wanawake zaidi ya 80,000. Kwa hiyo sasa hivi tunapanua hii huduma iweze kuwafikia wananchi wengi, na inawezekana kufanyika popote.
Kwa kuwa tumepata msaada wa chanjo, kwa nini sasa nguvu kubwa pia ya serikali isiwe kwenye kuweka hii kampeni ikawa endelevu kuhakikisha kwamba watu wana ufahamu mkubwa kuhusiana na saratani ya shingo ya kizazi, kwa sababu hili ndilo linaonekana kuwa ni tatizo kubwa?
Kila mwaka ninaomba bajeti, lakini bajeti haipatikani. Kwanza una wagonjwa ambao wako hapa wanataka matibabu. Huwezi kuambia mimi sitawatibu kwa sababu nakwenda kuhamasisha wale ambao hawajapata ugonjwa huu. Hawatakuelewa.
Mwaka unakwisha hujapata fedha za kufanya vipindi ambavyo vingelenga jamii. Na hili sijui litabadilika vipi, labda muulize waziri.
Ni Profesa Twalib Ngoma, mkurugenzi wa taasisi ya saratani nchini Tanzania ya Ocean Road. Naam, kwa njia ya simu nimezungumza na naibu waziri wa afya na ustawi wa jamii Dr. Kebwe S. Kebwe akiwa mjini Dodoma akiendelea na vikao vya bunge la bajeti. Kwanza nilitaka kujua suala la elimu kwa umma juu ya saratani ya shingo ya kizazi limefanyiwa kazi kwa kiasi gani hadi sasa.
Tumeshirikiana kwa muda mrefu na wenzetu wa shirika la afya duniani WHO upande wa kutoa elimu. Tumesaidiana na shirika la watoto duniani UNICEF, na pia tumeshirikiana na asasi inaitwa Jhpiego ambao wameweza kufundisha wataalamu mbalimbali nchini. Kwa hiyo kazi inaendelea nchi nzima. Hospitali zetu za mikoa zinao uwezo sasa hivi kufanya matibabu yale ya awali kwa njia ya ubaridi mkali, tunaita cryotherapy, katika ngazi za wilaya na vituo mbalimbali. Tayari tumekwisha wafundisha vituo vipatavyo 142 kwa nchi nzima, na katika vituo hivyo 142, vituo 132 wanafanya matibabu ya ubaridi mkali.
Tulipozungumza na chama cha madaktari wanawake MEWATA, ni kwamba uchunguzi wao ulionyesha kwamba mashine hizi za matibabu ya papo kwa papo ya ubaridi baadhi ya maeneo havipo, na ndio maana wanawake wengi walijitokeza wakiwa na saratani ambayo imeshakwenda katika hatua kubwa zaidi.
Hiyo ni kweli, kwa sababu ni teknolojia ambayo imeanza, haijapanuka sana katika dunia, na kama ulivyosema ni kweli zaidi ya 65% wanakuwa wako katika hatua ambayo ni ya mbali zaidi.
Kwa mfano sasa hivi mwananchi akienda hospitalini, kituo cha afya, ana mashaka juu ya saratani ya shingo ya kizazi, angependa kujua hali yake, anaweza kupata huduma?
Kama ni kati ya vituo vile ambavyo wameshafundishwa, atapata huduma.
Kwa hiyo ajueje kwamba kituo hiki tayari walishafundishwa, niombe huduma hii?
Tumeshawaelekeza kwamba kwa yule ambalo wanaona hawezi kulihandle katika ngazi ya zahanati ama ni kituo cha afya, basi atapata fursa na maelezo ya kutosha pamoja na utaratibu wa rufaa kwenda sehemu zingine.
Utaratibu wa kuendelea kutoa elimu katika vituo vingine ili nchi nzima kuwe na huduma hiyo ukoje kwa sasa?
Lengo la serikali ni kwamba ifike mahala vituo vyote vinavyoanza viwe ni vituo vya afya au ni zahanati, elimu hii iwe inajulikana, na pale ambapo inawezekana kutoa huduma ya matibabu ya papo kwa papo yaweze kutolewa chini ya cryotherapy au matibabu ya ubaridi.
Kwa kawaida mama mjamzito anazo huduma kadhaa ambazo ni lazima apatiwe zile huduma anapofika kliniki. Kwa hiyo watu wanajua kwamba nikienda nitapimwa umri wa mimba, nitapimwa uzito, nitapimwa kiwango cha sukari na kadhalika. Je, saratani ya shingo ya kizazi kuna mahali ambapo wizara inaelekeza kwamba sasa ni huduma ya lazima kwa mama anayefika kituo cha afya kuchunguzwa?
Ndugu mtangazaji, ambacho tumewashauri na kuelekeza watumishi wetu, mama anavyofika akieleza labda amejisikia au kuona dalili ya utokaji wa damu ambayo sio wa kawaida, lazima kipimo cha kumwangalia ana kwa ana kiweze kufanyika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nazungumza na wewe kama daktari wa tiba pia. Huoni kama pengine tukisubiri dalili hali inaweza kuwa imeshakuwa mbaya zaidi?
Ni kwamba elimu hii ya ushawishi katika jamii inaendelea, na tunashukuru sana katika mpango ambao wizara kwa kushirikiana na wadau wengine kule Morogoro, chini ya taasisi ya Ifakara tumeanza kuhakikisha kwamba wale wahudumu wa afya katika ngazi ya jamii, hiyo nayo ni sehemu mojawapo, si kuwachunguza bali kuwakumbusha kwenda katika vituo ili kusudi waweze kupimwa na kuhakiki afya zao.
Ni Naibu Waziri Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Dr. Kebwe S. Kebwe akizungumza nami. Msikilizaji, unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe kuhusiana na mada ya leo, lakini pia waweza kutueleza ungependa mada gani zijadiliwe katika makala hii ya Haba na Haba. Ujumbe wako tufikishie kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0785 236 938. Ukurasa wetu wa Facebook ni BBC Haba na Haba, au tufuate katika akaunti yetu ya Twitter ambayo ni BBC_Haba na Haba, kisha uache ujumbe wako pale. Shukrani kwa wadhamini wa kipindi hiki, shirika la maendeleo la nchini Uingereza DFID. Msimamizi ni Michael Baruti. Mimi ni Faraji John.